Ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammad wa alihi man kallamathu lghazala. Mtazamaji wangu, basi ukishaisikia kasida hiyo ndio umeshaingia ndani ya ARRISALAH hapa Channel 10. Ni ukaribishe basi mtazamaji popote ulipo ndani ya ARRISALAH, na leo hii insha Allah ukae vizuri ili kuisikiliza mada ya kugawana mali ya ushirika kidini. Kabla ya kufanya hayo, nikusalimie na kisha tushukuru kwa Mwenyezi Mungu juu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhana ametuneemesha. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi sana, neema ya uhai, neema ya afya na hata neema ya kutukutanisha tena ndani ya ARRISALAH. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Kama nilivyokuambia basi kwamba leo mada ambayo tuizungumze hapa studioni ni kugawana mali ya ushirika kidini, kugawana mali ya ushirika kidini, ambayo baada ya mimi kuizungumza hapa na wewe pia nitakupa fursa mtazamaji wangu ili uweze kuchangia au uweze kuuliza swali. Nifanye basi mambo matatu ili baada ya hapo niingie kwenye mada. Jambo la kwanza, tumwombee dua rais wetu. Tumwombee dua rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tusomeni zile sura tatu kisha tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde katika himaya yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa fadhila zako, kwa ukarimu wako, kwa ihsani yako, umpe umri mrefu na afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na umuhifadhi katika hifadha yako wewe Mwenyezi Mungu, na umlinde katika ulinzi wako wewe Mwenyezi Mungu, kwani ulinzi wako wewe Mwenyezi Mungu haujawahi kushindwa na wala hautoshindwa. Umpe taufik yale yote anayokusudia kheri kutufanyia, Allah umwezeshe. Tumwombee Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe afya njema na umpe umri mrefu wenye siha tele. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, umpe taufiki ya Rabbal Alamin, na yale mazuri yote anayokusudia kuwafanyia Wazanzibari Allah yatie taufiki ili yafanikiwe. Tumwombee Sheikh Muhammad Ayub. Mwenyezi Mungu tunakuomba Sheikh Muhammad Ayub huko aliko, msamehe mapungufu yake na umwingize peponi na umuondoshee adhabu ya kaburi. Jambo la pili la kukumbushana, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yeye mapema kabisa ameonyesha kujali, kujikinga juu ya kinachoitwa kuvaa barakoa kutokana na kujihami na haya maradhi au sababu ya kinachoitwa kupumua, kinachoitwa tatizo la kupumua. Lugha zimekuwa nyingi mno, COVID, barakoa, nini, zote zote zinatajwa huko, eh? Lakini kikubwa zaidi tuvae ile barakoa kwa kumuiga mkubwa wetu. Mwanadamu anaweza kafanya kitu kwa njia nyingi tu, lakini hata ile njia ya kwamba mkubwa wako anafanya ni njia nzuri zaidi. Tumuunge mkono basi kwa kuvaa barakoa, na hasa tukiwa katika mikusanyiko. Kwa tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuvaa barakoa, kwa sababu yeye anavaa barakoa na sisi tunampenda yeye. Basi kama tunampenda tumuige kwa kuvaa barakoa, na hasa tukiwa katika maeneo ya mikusanyiko. Na jambo la tatu, nitoe nasaha fupi. Nitoe nasaha fupi kufuatia siku 100 za uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nitoe nasaha fupi. Nasaha yangu ya kwanza ni kumwambia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wewe ndiye rais pekee ambaye ni chaguo la Mwenyezi Mungu kuliko machaguo yote yaliyopita. Wewe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wewe hasa ndiye chaguo la Mungu kuliko machaguo mengine yaliyopita. Yaliyopita ni machaguo ya Mungu, kwa sababu kwa mujibu wa aya mtu hawezi kupata ila alilolipanga Mungu. Mwanadamu huwa hapati lolote ila Mungu alipange. Vile kulipanga na kulitaka ndio ikhtiyarullah, ndio kuchagua kwa Mungu huko. Lakini Mheshimiwa Rais wetu wewe, kumbukumbu zinaonyesha kwamba ulizunguka nchini kuomba kura, lakini kura yako uliamini ni kura itakayokuweka katika umakamu wa rais. Ni kura ambayo mtangulizi wako awe rais na we uwe makamu wa rais, ndivyo ulivyokadiria kwenye fikra. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya umepata umakamu wa rais na sasa ni rais kamili. Huu rais kamili huu hukuupata baada ya kushughulika kitu kingine cha pili, hapana, ni kile kile cha kwanza. Hapo ndio ninapoingia chaguo la Mwenyezi Mungu hapo. Yaani Mwenyezi Mungu ameleta shaani yake, umepata umakamu wa rais ambao uliutarajia na ukapata na urais ambao hukuutarajia. Huyo ndio Allah. Kwa ajili hiyo sasa ni ukumbusha kwamba wewe ndio mukhtaratullah, wewe ndiwe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu kutokana na mfumo wa upatikanaji wako. Kwa kila vile ukikaa, mvute Mwenyezi Mungu aliyekufikisha hapo alipokufikisha. Lakini sehemu ya pili, Tanzania ni nchi ambayo ina historia. Nchi yetu ya Tanzania ina historia ya kufiwa na makamu wa rais na kufiwa na rais. Tuna historia sisi. Tulifiwa na makamu wa rais akiwa madarakani na tulifiwa na rais pia akiwa madarakani. Yaani ukituandika kwenye historia utagundua Mungu alitupa mitihani mizito ya aina hiyo, mizito sana. Dr. Omar Ali Juma na Dr. John Magufuli, hawa ni viongozi wetu wa juu. Mmoja amefariki akiwa makamu wa rais, mmoja amefariki akiwa rais. Kwa muktadha huo sasa, wajibu wetu kumpa nasaha mama yetu kwamba neema ya uhai ulionayo itengeneze dunia yako vizuri, tutengenezee Tanzania vizuri, lakini pia itengeneze na akhera yako vizuri. Kwa sababu sisi wa Tanzania tulipomzika makamu wetu wa rais, baadaye kazi iliendelea. Tumemzika rais wetu, baadaye kazi iliendelea. Kwa kazi kama kazi itaendelea, lakini Allah atauliza kila kitu baada ya mauti. Kwa ajili hiyo, hii historia ya kwamba tulishampoteza rais, tulishampoteza makamu katika historia yetu huko nyuma, itusaidie kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la pili. Jambo la tatu katika siku 100 hizi ni kupongeza rais wetu kwa jambo lililo wazi kabisa kwamba umetia faraja katika nyoyo za Watanzania. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, umetia faraja katika nyoyo za Watanzania. Nyoyo zimekunjuka. Hata yule ambaye hana fedha, hana kitu, lakini moyo wake umekunjuka. Amekosa fedha, lakini moyo wake umekunjuka. Lakini pia umetia matumaini. Mtu akitembea ana matumaini. Mwanadamu kumbe ameumbwa anayo matumaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu umeatia matumaini katika nyoyo za wengi sana. Sisi watu wa dini sasa ni kukuomba, kukutafadhalisha, kukubembeleza, kuendelea kuwatetea waliodhulumiwa. Waliodhulumiwa lazima katika nyumba, katika uongozi wako watu watadhulumiwa, ndio binadamu huo. Wanadamu hawanyooki wote katika mstari mmoja. Tumia nguvu zako nyingi mama yetu, fikra zako nyingi kuwatetea waliodhulumiwa. Mtu amedhulumiwa, mtetee huyo. Mtu aliyodhulumiwa, mrejeshe haki yake. Lakini pia kuna watu wanahitaji huruma. Kuna watu wanahitaji huruma. Mtu amekosea, hasa wazi wazi amekosea, lakini anahitaji huruma. Kwa hiyo mkuu wa nchi pia ni sehemu ya faraja kuwa na huruma, kumhurumia mtu hata kama amekosa. Kwa mfano leo kuna wazee wetu wamejenga nyumba zao katika maeneo ambayo ni eneo la barabara, ule umbali kutoka barabara mpaka jiwe, wao walijenga katika eneo lile. Hao wamekosea, ni makosa kabisa. Lakini sasa mzee kafariki, watoto wamerithi nyumba, serikali itakayejenge barabara inapovunja pale, ni kweli huyu ni mkosa, lakini huruma, huruma ni kitu muhimu sana kwa kiongozi. Kwa tukuombe sana hilo nalo la kuwa na huruma, kwa sababu huruma hasa ndivyo anavyotakiwa mtu kuwa. La tunzau rahmatu illa min shaqiyin. Kwa hiyo huruma ni kitu kikubwa zaidi. Mtu amekosa kabisa, mtu amefanya kazi, kaajiriwa kwa cheti feki, amekosea, cheti feki hakifai, lakini kazi amefanya, anatarajia huruma. Kwa hiyo huruma nazo ni muhimu sana. Nukta ya nne, wakati tunafurahia sasa siku 100, sisi ambao ni raia sasa tujipange kulipa kodi. Serikali hizi zinaendeshwa kwa kodi. Kwa sisi ambao tusifurahie tu siku 100, siku 100, siku 100, huku unapanga mpango wa kulipa kodi. Siku 100, siku 100, siku 100, huku zile sheria za nchi huzifati. Hapana. Tufurahie siku 100 za kiongozi tunayempenda, aliyetufariji, aliyetupa matumaini kwa kulipa kodi na kufuata sheria za nchi, ili ile faraja na matumaini aliyotupa Mheshimiwa Rais tuipokee, tuzipokee hizo faraja kwa kuzidisha utii kwake, kwa kuzidisha utii kwake na kwa serikali yake. Tuheshimu sheria, tuheshimu sheria, tutii. Kiswahili cha polisi, tutii bila shuruti. Tukifurahia siku 100 tusahau utii, tutii tena, tutii bila ya shuruti. La ukumbushana sasa dogo tu, lakini tulikumbuke, Mheshimiwa Rais wetu ni mwanamke, lakini ile sulta, daula, mamlaka haina jinsia. Kila mtu akikaa sema rais wetu ni mwanamke, lakini ile mamlaka yake, ile sulta yake, zile nguvu zake za kiutawala, zile nguvu zile hazina jinsia zile. Kwa unaweza ukamwangalia yeye kivingine, kisha baadaye zile nguvu ukaziona katika jicho jingine. Kwa tuwe katika utii zaidi. Wasaidizi wake, wasaidizi tuwaombe kwamba wamsaidie rais, kwa sababu waliweka ahadi, na kuweka ahadi hadharani maana yake ukikhalifu ile ahadi, hilo ni alama mbaya katika alama za mwanadamu, hatakiwi kukhalifu ahadi. Kwa hiyo katika kuyagusa haya machache, tumeona tufurahie siku hizi 100 kwa maombi pia. Tumuombe Mheshimiwa Rais akipata fursa afikirie yeye mwenyewe na vyombo vyake namna ya kutengeneza mfumo rasmi wa kupokea, kusikiliza ushauri wa viongozi wa dini. Kuwe ni mfumo rasmi. Mfumo wa sasa viongozi wa dini ni pale ambapo kutakuwa na dharura, kumefiwa au kuna sikukuu labda au kuna matukio, watampata mkuu wa nchi watamwambia. Ni bora kuwe na mfumo maalum ili hazina ya viongozi wa dini itumike kuisaidia serikali katika usaidizi ambao uko wazi na wala hauna kificho. Kwa hiyo tukubaliane sote kwamba Tanzania ni nchi yetu sote na Mungu amekadiria tuishi hapa. Kwa hiyo kazi iendelee, tumuombee dua mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya 100, Mungu ampe 100 100 100 100 100 100 100 100 ili tufaidike na huruma zake na mambo yake ambayo Allah ameyatengeneza kuwa ni 100 100. Mungu ambariki sana. Mada yetu ya leo ni kugawana mali ya ushirika. Kugawana mali ya ushirika ndio maudhui ambayo leo tutaigusa kidogo ili tuweze kushirikiana baadaye kwa kupiga simu na kuuliza maswali na kuchangia pia. Ushirika unajenga tafsiri ya mchango fulani katika kupatikana au kutimia kwa kitu fulani au jambo fulani. Ushirika unajenga tafsiri ya mchango fulani katika kupatikana kwa kitu fulani au kutimia kwa jambo fulani. Ushirika unauona hapo. Ukisikia kwamba jana harusi ilikamilika, maana yake walishirikiana wote, kamati ya maturubai, kamati ya wapishi, kamati ya kukaribisha, kamati ya sherehe, yani wale watu wale wote ambao walikuwepo wametengeneza ushirika, wameshirikiana wale, ndio mafanikio yakapatikana. Kwa hiyo ushirika maana yake ni kila mmoja kuchangia kwenye kitu fulani. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man aana ala masiyatin kana sharikan laha walau bishatri lkalima, Mwenye kusaidia katika madhambi fulani anakuwa ni mshirika katika madhambi yale, hata kama kasaidia nusu ya tamko. Kwa kumbe ushirika ni hata kama mchango wako ni kitu kidogo, basi hapo ndani yake tayari kuna ushirika. Kwa ajili hiyo sasa, katika kupatikana kwa mali kuna ushirika wa aina nyingi. Kuna ushirika wa aina nyingi, na sisi hapa tudondoe kama aina 7 hivi au 8. Tudondoe kama aina 7 au 8 ili tuone ni wapi tunateleza katika ushirika wa mali mpaka jamii zinagombana, watu hawazikani kwa sababu kwa nini hakunigaia fungu langu na mimi nimeshiriki katika uchumi. Tunateleza wapi? Kwa nataka tuangalie ushirika katika aina 1, 2, 3, alafu tuone tunapoteleza ni wapi. Kwanza, mtu aliyekukopesha, ushirika kupitia mkopo. Umekwenda kwa ndugu yako, kuna biashara umeiona nzuri, mtaji huna, ndugu yako akakukopesha fedha, kisha ule mtaji ukauendeleza vizuri kabisa, ukawa wewe ni milionea, ukamrejeshea alichokukopesha, ukaendelea. Yule aliyekukopesha ana ushirika katika hii mali yako. Yule aliyekukopesha ana ushirika katika hii mali yako, kwa maana ya kwamba amesaidia mpaka wewe umepata mali. Asili yako wewe hukuwa na mali ila baada ya kukopeshwa na yeye. Ushirika huu upo. Je, ushirika huu unazaa nini? Ushirika huu hauzai kitu zaidi ya kurejesha deni la watu. Kuwa na ushirika tusikatae, kwa sababu huyu ameshiriki kumfanya huyu awe na uchumi mkubwa leo. Ingekuwa hana mtaji asingeendelea hivi. Ila ushirika huu unaishia kwa huyu kurejesha deni la watu. Je, kwenye hii mali ambayo huyu ameichuma, huyu aliyemkopesha mwenzake ameshiriki hakushiriki? Jawabu, ameshiriki. Je, atagaiwa chochote? Hagaiwi chochote, ila atarejeshewa deni lake alilokopesha. Ni ushirika huo, ila hauna ziada baada ya kurudisha lile deni. Namba 1 hiyo. Namba 2, ushirika kupitia taaluma au ushauri. Mtu umemfundisha kuendesha gari, na sasa ameendesha gari, kalipwa mshahara mzuri, mwisho kanunua magari yake kupitia kazi ya kuendesha gari uliomfundisha wewe. Ushirika wa aina hii nao pia upo. Umeshiriki wewe kumfanya huyu akajua kuendesha gari, kumfanya huyu akapata uchumi kupitia kazi uliomfundisha wewe, ila ushirika huu utaishia kwenye ujira aliyokulipa kwa sababu ya kazi ya kumfundisha, au utaishia kwenye asante kama umemfundisha bure. Ukimaliza hapo ushirika umeisha. Ni kweli ameshiriki, ni kweli umeshiriki kumfanya huyu akaendesha gari na leo ni tajiri kupitia kazi ya gari, taaluma hiyo, lakini inaishia kwenye kumshukuru kama ni bure, au kwenye kumlipa kama ni kazi ambayo mmekubaliana malipo. Huwezi ukamiliki magari yake aliyokuwa nayo nusu kwa nusu eti kwa sababu wewe ndiye uliyemfundisha kuendesha. Huo ni ushirika kupitia taaluma. Kuna ushirika kupitia ushauri. Ela mtu unazo lakini hujui ufanye nini, akaja mwenzako akakushauri fanya biashara kadhaa, akafanya ile biashara akaendelea. Huwezi kuwa na ushirika katika mali ile kwa sababu eti wewe ndiye uliyetoa ushauri. Hapana, isipokuwa tu wewe utapata asante kwa ushauri wako mzuri, au utalipwa mshahara kama una kawaida baada ya kutoa ushauri unapenda upewe chochote. Ama kuna ushirika kupitia utumishi wa kusaidiana. Utumishi wa kusaidiana. Nini maana yake kusaidiana? Kuna mtu dukani kwake kile ikifika mchana anatoka dukani pengine masaa matatu manne, anakwenda kwenye shughuli nyingine.
Anakuambia wewe, ndugu yangu nisaidie, kaa hapa dukani nisaidie kuendesha biashara. Au anamwambia mke wake, kaa hapa dukani nisaidie kuendesha hii kazi. Au anamwambia mumewe, kaa hapa dukani nisaidie. Huu unaitwa ni ushirika wa msaada wa kibinadamu. Ni kweli ana mchango huyu aliyewekwa dukani kumsaidia mwenzake, ila tu mchango huu hautengenezi ushirika ndani ya hii mali. Unatengeneza ushiriki kupitia uzalishaji, lakini hautengenezi ushirika ndani ya hii mali, sababu ni msaada tu wa kibinadamu ambao watu wamesaidiana. Hiyo nayo pia ni aina ya ushirika. Lakini iko aina ya ushirika kwa maana ya utumishi kwa wazazi. Utumishi kwa wazazi. Baba anamtuma mwanawe, pengine baba wakati anaanza kumtuma mwanawe, baba pengine ana magari mawili, lakini huyu mwanawe wakati anatumwa na baba, labda ana taaluma kubwa, ile taaluma ikasaidia mpaka mali ya baba ikawa nyingi sana. Mali hii ambayo ni nyingi, mtoto huyu hana fungu ndani ya mali hii, kwa sababu yeye ameshiriki kuzalisha kwa kuendeleza utii wa kutumwa na babake. Si kwamba ndani ya mali hii ana hisa au ana fungu, hapana. Ni ushirika kwa maana ya ule kusaidia baba kwa njia ya utii. Mtoto ni wajibu atii vile anavyotumwa na baba yake. Hiyo pia ni aina ya ushirika. Kuna ushirika kupitia kuajiriwa. Wakati mtu anakuajiri ana duka moja, ukachapa kazi vizuri, akawa na maduka saba. Yale maduka saba yote ni mali yake yule. Haliwezi kuwa moja au mawili ni yako wewe kwa sababu uliajiriwa. Ushirika kwa njia ya ajira, mwisho wake ni mshahara wako. Ukishapewa mshahara wako, shughuli imeisha. Sasa ule mshahara mawili, na wewe nawe kaendelee au chapa matumizi kula, lakini mshahara wako pale ndipo mwisho wa ushirika ule. Kuna ushirika sasa kwa maana ya kuchangia mtaji, ukatoa mtaji, ukatoa mtaji. Hawa watagawana faida na hasara, na watagawana kwa mujibu wa viwango vya mtaji. Kuna ushirika ambao mmoja akatoa mtaji, mmoja ni mtaalamu. Yule aliyetoa mtaji atataja anataka apewe asilimia ngapi katika kile kitakachopatikana katika faida, na iwapo mtaji utakufa kwa bahati mbaya hawezi kudai, na iwapo mtaji utakufa kwa kusudi, lazima huyu aliyeua mtaji aulipe mtaji wa watu. Hizo ni aina kadhaa kadhaa za ushirika. Nitaje maeneo matatu ambayo tunayakosea katika ushirika, alafu nifungilie simu. Kuna ushirika mmoja ambao ni makosa yetu sisi, hatubainishi. Unamshirikisha mtu katika uchumi, lakini hubainishi. Hubainishi kwamba unamshirikisha umemwajiri, unamshirikisha anakusaidia tu, unamshirikisha umempa hisa, hatubainishi. Unamtumia tu mtu lakini hubainishi. Hayo ni makosa yetu sana. Kwa mfano, mtu anamtumikisha mkewe katika kazi, anamweka dukani, mke anatumika, mke anakamua maziwa ya ng'ombe kwenye ng'ombe kwenye ufugaji, mke anashirikishwa kwenye kilimo katika shamba la mume, lakini mume habainishi kwamba je, hii kazi ya mke katika hii mali ya mume ni nini? Ni ajira? Ni ushirika wa mtaji? Ni hisa? Ni nini? Haibainishwi. Matokeo yake wakija kuachana hawa au wakigombana, kunakuwa na tatizo, kwa sababu sisi watu wa dini tunakosa kuipa jina. Yaani tunakosa huu ushirikiano, tunashindwa kuupa jina. Tuite ni ajira, tuite ni nini, tuite ni ushirika kwa maana ya karadhi au kiradhi, tuiteje? Unapata, unakosa. Kwa liko tatizo katika kumshirikisha mtu bila kubainisha. Kuna ushirika mbaya zaidi sasa wa kumwajiri mtoto mdogo ambaye umri wake uko chini ya baligh. Sheria hairuhusu mtoto mdogo kuingia naye mikataba kwa sababu yuko chini ya baligh. Ikizuka tatizo pale, we mtu mzima wa miaka 30 40 kujadiliana na mtoto mdogo wa miaka 9 10 ambao ulimweka dukani kwako na akazalisha, kunakuwa na mtihani. Kwa hiyo unamweka mdogo wako dukani, unamweka shemeji yako dukani, lakini hubainishi. Hilo ni tatizo kubwa sana katika ushirika wa aina hiyo. Lakini pia kuna ushirika mbaya zaidi ambao tunaufanya katika familia zetu, ushirika wa kuendeleza mali ya marehemu baba bila huyu muendelezaji kuingia mikataba na mawarithi wote. Baba amefariki, baba kaacha mali, kaacha kampuni, Makaka wawili au kaka mmoja anaendeleza kampuni, anazalisha, lakini kaka habainishi kwamba je, jamani, nyie wenye share zenu humu, huu ni ushirika au ni nini? Haeleweshi. Kwa hiyo mali ikizidi ni tatizo, mali ikipungua ni tatizo, kwa sababu hakukuwa na mikataba. Mali yoyote ya marehemu, wale mawarithi wake wote ni washirika ndani ya ile mali. Huwezi kuizalisha mali ile bila kukaa nao mawarithi mkatengeza mikataba. Na nyewe pia ni mgogoro katika familia zetu. Mgogoro wa mwisho ni kuipa ndoa tafsiri ya ushirika wa mali. Kuipa ndoa tafsiri ya ushirika wa mali. Ndoa kama ndoa inatengeneza mambo matatu. Inamhalalisha mume kwa mke, inamhalalisha mke kwa mume. Ndoa inatengeneza nasabu ya mtoto kwa babake. Ndoa inatengeneza kurithiana kati ya mke na mume. Bahati mbaya sisi leo ndoa imegeuka kuwa ni sehemu ya ushirika wa mali, kiasi ambacho siku mume na mke wakitengana, mke anataka apewe nusu ya mali kwa sababu ameshiriki kuchuma na huyu mume, kwa sababu huyu mume wakati anamuoa yeye alikuwa na kipato cha wastani, sasa ana kipato kikubwa, kwa hiyo yeye ana ushirika kwenye ile mali. Huo ni ushirika ambao haufai, ni ushirika ambao haukubaliki kisheria. Na kama kuna mtu ambaye ameshiriki vizuri, alipaswa agaiye nusu ya mali, ni mama wa huyu mume aliyemzaa, aliyemlea, aliyemsomesha, aliyemtunza mpaka akaanza kazi. Ajabu, huyu ambaye kamkuta mume ana kazi anataka agaiwe kile ambacho mume anakichuma, ila huyu ambaye ndiye kamzaa huyu mtoto, kamsomesha huyu mtoto, kamtunza huyu mtoto, eti anachozalisha kule, huyu huku hana share, ila huyu ana share. Kwa ni ushirika ambao una migogoro. Hata nifungulie simu sasa ili tuchangie kwa namna ambavyo tumesikiliza mada, na kwa leo nitawaomba watazamaji wangu wasitoke nje ya mada. Kwa leo nitawaomba watazamaji wangu wasitoke nje ya mada, ili mada hii ya kugawana mali ya ushirika tuweze kuifafanua vizuri. Kwa ukinipigia wewe elewa wazi kwamba mimi sitakuruhusu leo utoke nje ya mada. Kwa hiyo utanisamehe sana mtazamaji wangu, nitakupenda leo usitoke. 0744 33 33 71 kwa mtazamaji wangu ambaye yuko nje ya Tanzania, na 0747 88 60 60, 0747 88 60 60 na 0699 49 77 99, 0699 49 77 99. Ukinipigia sasa wewe hapa uwe makini. Kwanza uwe makini kile unachotaka ukiuliza kiingie kwenye mada ili wenzako nao pia wafaidike. Kama nilivyosema mapema kwamba leo sitakuruhusu wewe mtazamaji wangu ukatoka nje ya mada. Nataka utulie ndani ya mada ili tupate faida zaidi. Mtazamaji uko hewani, asalamu alaikum. Halo, asalamu. Wasalamu bana. Ondoa sauti ya TV, ondoa sauti ya TV ili mimi nikupate vizuri. Halo, asalamu alaikum. Ukinipigia tu ondoa sauti ya TV, kwa sababu kama hujaondoa sauti ya TV mimi nakuwa sikupati. Na napenda watazamaji wangu wote wanipate vizuri. Ukinipigia ondoa sauti ya TV. Halo, asalamu alaikum. Halo, unaitwa nani, uko wapi?
Napatikana Bunda Mara, Tanzania.
Usiki vizuri, rekebisha sauti yako ili nikupate vizuri. Halo, asalamu alaikum. Halo, asalamu alaikum. Ukinipigia ondoa sauti ya TV. Halo, asalamu alaikum.
Hello.
Halo, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kugawana mali ya ushirika. Unaitwa nani, uko wapi? Ondoa sauti ya TV. Ukiondoa sauti ya TV mimi nakupata vizuri zaidi. Halo, asalamu alaikum. Halo.
Asalamu alaikum.
Wasalamu, unaitwa nani, uko wapi?
Napiga simu niko Majohe, Dar es Salaam.
Mada umepata kuanzia mwanzo bwana?
Mada nimeipata kidogo, alhamdulillah.
Leta mawazo yako labda na wewe au swali. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abubakari Ali Rashid.
Abubakari Ali Rashid.
Karibu utoe mawazo, karibu uulize swali.
Naam. Mimi swali langu ni kuwa nimeoa mke, lakini katika kuoa alikuwa tayari nimeshajenga, lakini sasa baada ya kuachana naye alitaka mali tuigawe sawa kwa sawa, sijui inakuwaje kuwaje shehe.
Ndio hicho nilichosema hapa kwamba ndoa haitengenezi uhusiano wowote wa mali. Kuifanya ndoa inatengeneza uhusiano wa mali, ni makosa tumeyakosea. Ndoa haitengenezi uhusiano wowote wa mali ya mume kwa mke wala mali ya mke kwa mume.
Sawa sawa,
Kwa hiyo ni bora kwenda katika vikao vya dini, hasa kwa wale mashehe waliokuozesheni wale. Ndio bwana, uliponiozesha mimi wewe, ndio mali zangu pia ziliolewa, au mali zangu na zenyewe ni sehemu ya ndoa, au mali za mke akichuma mali zake, pengine mke ana uwezo, ndio zile mali ziingie kwa mume. Hapana, ndoa kitu kingine na mali ni kitu kingine. Halo, asalamu alaikum.
inshallah, shukran.
Shukran. Halo, asalamu alaikum. Uko hewani, asalamu alaikum. Mtazamaji nakupata mimi, uko hewani, asalamu alaikum. Haya, simu yake imekatika. Wewe ukinipigia 0744 33 33 71 mimi nakupokea. Lakini uweke sawa sawa sasa ile. Halo, asalamu alaikum. Halo, asalamu alaikum. Halo, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wasalamu, unaitwa nani, uko wapi?
Uko Moshi.
Mtazamaji wangu uko Moshi, unaitwa nani? Karibu nikusikilize, karibu sana.
Naitwa Muhammad Rashid kutoka Moshi.
Muhammad kutoka Moshi, karibu.
Asante.
Karibu.
Nilikuwa naulizia.
Karibu, uliza tu, karibu.
Hapana, nilikuwa naulizia shehe, mimi kuna mtu nimemtumikisha. Kuna mtu nimemtumikisha,
Kuna mtu umemtumikisha, ondoa sauti ya TV.
kuna mtu nimemtumikisha, nimefanya biashara, nimemtumikisha, sijamlipa mshahara wake.
Acha kujisikiliza kwenye TV.
Je, nikiamua kumgawia sehemu ya mali ile inafaa shehe?
Umemtumikisha, hujamlipa mshahara wake.
Ndio tumefanya naye kazi, nimemtumikisha, sijamlipa mshahara. Je, nikiamua sina cha kumlipa, nikamua kumlipa sehemu ya ile biashara nilikuwa nafanya naye kazi, je, inasii shehe?
Umemtumikisha, hujamlipa mshahara wake. Swali lako halijakaa sawa na mimi naogopa kulijibu kama halijakaa sawa. Hebu fafanua swali lako, umemtumikisha? Haya. Baadaye ukikaa sawa sawa rudi tu. Halo, asalamu alaikum. Halo, asalamu alaikum. Ondoa sauti ya TV nikusikilize. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ondoa sauti ya TV basi nakuomba.
Mama
Du. Ondoa sauti ya TV, mweke pembeni mtoto, karibu uulize swali. Ondoa sauti ya TV alafu ujiulize swali. Karibu. Haya, mtazamaji uko hewani, asalamu alaikum. Halo, asalamu alaikum. Mimi nakupata na kusikia tu. Asalamu alaikum. Mtazamaji uko hewani, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Weka vizuri simu yako nikupate, jitambulishe, karibu ulize swali.
Unaongea na Muhammad.
Weka simu yako vizuri ili nikupate vizuri.
Unaongea na Muhammad.
Una?
Unaongea na Muhammad bin Muhammad.
Yani mimi nakusikia isipokuwa tu sauti yako ina mawimbi mawimbi. Sasa watazamaji wangu wanakuwa hawafaidiki. Halo, asalamu alaikum.
Jitambulishe.
Assalamu alaikum.
Wasalama, jitambulishe.
Waalaikum salam.
Nzuri bwana, unaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani, karibu kaka, uko wapi?
Hebu sorry, yes please.
Ramadhani, mimi nakusikia, kisa mawasiliano yamekusumbua. Halo, asalamu alaikum.
Halo.
Halo. Sauti ya TV ukiiachia, hiyo sauti ya TV ukiiachia itakuvuruga wewe, itawavuruga watazamaji, hatufaidiki.
Halo, alaikum salam.
Ukiipunguza wewe utafaidika na sisi tutafaidika. Sauti ya TV ukiipunguza tunafaidika sote sisi. Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani bwana, uko wapi? Ondoa sauti ya TV tafadhali.
Naam.
Ondoa sauti ya TV,
Wa alaikum salam.
tumia tu simu, usitumie sauti ya television.
Haya, sawa.
Ondoa sauti ya TV na sisi tutakusubiri.
Halo.
Naam.
Halo, halo.
Ondoa sauti ya TV, mimi nishakuacha hewani, endelea lakini ondoa sauti ya TV. Ushaondoa? Ha, karibu changie. Haya, mitambo yetu imemkataa. Halo, asalamu alaikum.
Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa salam bana, hali yako, unaitwa nani, uko wapi? Karibu changie, karibu ulize.
Napiga simu kutoka Mwanza, naitwa Suleiman Ali.
Suleiman kutoka Mwanza, karibu ulize, karibu toa ushauri wako.
Mimi nilikuwa nahitaji kuuliza kitu kimoja,
Uliza.
kwamba kwa mfano kama mtu umeshakaa naye kutokana na muda fulani, labda kama miezi 5, na kwa huu muda uliokaa naye mmepata mali kiasi fulani, alafu hii mali yani yeye ndo akaanzisha kama matatizo fulani hivi ya migogoro, umeona, alafu basi akaondoka, lakini akarudi kwa minajili ya kuweza kugawana ile mali.
Ye mke. Mke sio?
Hicho kitu kipo halali? Na
Si unamzungumzia mke? Si unamzungumzia mke?
una
Nasema unamzungumzia mke.
nazungumzia mke,
Kwanza mke tusimhusishe na mali.
ndio,
Yaani ndoa tusihusishe na mali. Ukimuoa mwanamke, kama mwanamke ana uchumi wake anazalisha mali, hizo mali za kwake.
ndio,
Kama yeye mwanamume una uchumi wako unazalisha mali, hizo mali za kwako.
ndio,
Ndoa haitengenezi yani zile mali za wanandoa hazioani.
ndio,
Wanaooana ni mke na mume. Kwa hiyo hakuna uhusiano kabisa kati ya ndoa na mali.
ndio, ndio,
Mali ya mke ni ya mke, mali ya mume ni ya mume.
aha, aha, aha.
Umeelewa vizuri?
Kisheria hairuhusiwi ile mali kuweza kugawana mara kwamba labda kwa vile mwanamke ameikuta, kwa mfano amekuja umemuoa na
Sio tu kwamba ameikuta.
yaani maana yangu kubwa ni kwamba unaweza ukamuoa mwanamke akaja na kufika kule ndani ya siku chache, yaani ameikuta, ina maana anapofika mkawa mmechuma mali kiasi fulani, lakini ndani ya muda mrefu na yeye akasababisha mgogoro na akahitaji, lakini akahitaji kutoka kwa madai ya kwamba kugawana.
Haya, ingawa simu ilikuwa na koroma, lakini swali lako la msingi nimelielewa. Kwanza kuhusu mali ya mwanandoa, tukubaliane kwamba nitaiandaa mada maalum ya jambo hilo moja tu, lakini kwa ufupi ni kwamba ndoa inapofungishwa, Kati ya mume na mke kutakuwa na mali aina tatu au hata aina nne. Ndoa inapofungishwa kati ya mke na mume kutakuwa na mali aina tatu au aina nne. Kuna mali ambayo mume na mke kila mmoja aliimiliki kabla hawajaoana. Kuna mali ambayo mume na mke waliimiliki kabla hawajaoana. Kisha kuna mali ambayo mume na mke watamiliki baada ya kuoana. Huyu ana mali yake, huyu ana mali yake, mali nne hizo. Kisha kama kuna kitu wakishirikiana pamoja kuchuma, pia watakuwa na mali nyingine aina ya tano. Sasa inayogawiwa ni ile ambayo wameshirikiana kuichuma. Ile ambayo mwanamume kaichuma peke yake, mwanamke kaichuma peke yake, iwe ndani ya ndoa iwe nje ya ndoa, zitabakia kuwa ni mali kila mmoja ya kwake. Sasa tatizo hapa limekuja kwamba kwa siku hizi ndoa inahusisha pia mali. Sasa zinawezekana ndoa za watu wa dini nyingine. Muislamu hatakiwi kujenga picha kwamba ndoa inatengeneza uhusiano wa mali. Zile mali hazioani. Mwanamke atachuma mali ikiwa ni mali yake, na mwanamume atachuma mali ikiwa ni mali yake. Kuoana hakutengenezi hizi mali sasa kwa kila anayechuma inaingia kwa mwenzake, hicho kitu hakipo. Sasa hilo inshallah panapo hai na majaliwa tutakuja kuliandalia mada maalum. Halo, asalamu alaykum.
Salamu alaikum shehe.
Wasalamu, unaitwa nani, uko wapi?
Mimi niko Kinondoni, Dar es Salaam.
Ndio.
Swali langu nilikuwa nauliza kitu kimoja, niko Kinondoni, Dar es Salaam. Nilikuwa nauliza kitu kimoja. Kwa mfano mimi nimeoa mke na huyu mke ana mtoto, nimemkuta na mtoto.
Uliza.
Baadaye tumeishi, tumechuma mali, baadaye mwanamke akawa amefariki, mtoto akawa amebaki. Sasa nilikuwa nauliza hizi mali huyu mtoto zitakuwa zinamuhusu?
Kama kweli wewe na yule mke mmechuma mali,
Naam.
kwanza utamuita mtaalamu aje
Naam. Naam.
agawe sehemu yako uliokuwa hai uchukue, na sehemu ya yule mwanamke ambayo ni ya kwake iingie kwenye kurithiwa.
Naam.
Katika watakaorithi, yule mtoto atarithi kumrithi mamake, na wewe utarithi kumrithi mke wako.
Naam. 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 Asante sana, nashukuru.
Shukrani. Mtazamaji uko hewani, asalamu alaykum. Halo, shukrani.
Asante sana, nashukuru.
Halo, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jitambulishe ili uulize, uchangie.
Zaina Rashidi.
Karibu.
Zaina Rashidi.
Karibu ulize, karibu.
Kwa mfano mume kanioa,
Ndio.
mali nimemkuta ana kila kitu, tukaanza wote sawa, alafu baadaye mali ikawa mimi sipati haki, kweli inastahili?
Ndio. Kama mmechuma kwa mujibu wa sheria lazima upate haki. Kwa bora mumuite shekhe aje awasikilize nyote wawili, mmechuma chuma vipi?
Yaani kwa mfano tumeanzisha duka, yeye alikuwa hana, mimi tukafika nikalianzisha.
Sasa hapo aitwe mtaalamu ije awasikilize nyie pande mbili ili ionekane kila mmoja alichokichangia. Kwa hiyo kuitwa mtaalamu, mtaalamu aje. Akishakuja mtaalamu basi.
Asante.
Haya, simu tatu za mwisho. Halo, asalamu alaykum. Simu tatu za mwisho, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za sasa?
Nzuri, karibu. Jitambulishe, uulize.
Wa alaikum salam.
Jitambulishe, uulize, karibu.
Mimi naitwa Salma Hamisi.
Karibu Salma. Karibu Salma Hamisi.
Mimi naitwa Salma. Sasa mimi nataka niulize swali moja. Ni kwamba hivi, kwamba umesema kwamba mali ya mume ndio ni ya kwake kama yeye, Na mimi kama mke, mimi nikiwa nyumbani ndiyo ninayofanya kazi kabisa.
Tabu yako unasikia kwenye TV, tumia tu simu.
Mimi kama mke, mimi niko nyumbani, mimi ndio ninayemtumikia mume, lakini sasa mume ndiye anayefanya kazi. Je, mimi nitakuwa na mali gani katika hapo?
Kwa kuwa mume anafanya kazi, kwanza wewe utapata huduma kwa 100%. Huduma. Wewe utapata huduma kwa 100%. Ila na wewe nawe ukipenda uchumi, unakaa naye mezani, mnajadiliana namna ya wewe kufungua mradi wako. Lile chumo lake yeye lile analolichuma lile haliwezi kutengeneza kumiliki wewe mali lile nchumo lake yeye. Ndio maana yeye ana wajibu wa kutunza wewe kwa mujibu wa sheria.
Sasa mimi bado na mimi mfano kama hii, sawa, mimi nafanya kazi na yeye anafanya kazi. Je, ile mali ina uhusiano gani kati ya mimi na yeye? Ni yupi ndio ambayo mali itakayokuwa ya mke peke yake na ya mume peke yake? Na watoto, je, ile mali inakuwaje?
Kama wewe mama unazalisha na baba naye anazalisha, kila mmoja ni ya kwake hiyo. Sheria haiwalazimishi kwamba eti ya huyu iwe ya huyu na ya huyu iwe ya huyu. Hapana, kila mmoja ni ya kwake. Inshallah nikija nitaiandaa hiyo mada inshallah wiki ijayo, mada ya hii mali ya hawa wanandoa wawili nitaiandaa inshallah.
Haya, basi nilikuwa naomba namba yako shehe wangu, maanake kuna swali ambalo nataka nikuulize wewe kama wewe nitolee ufafanuzi zaidi.
0715
015.
0715 0715 299. Ondoka tu hewani alafu mimi nitaitaja, ili wewe ondoka hewani, kata simu yako alafu mimi nitaitaja, utaisikiliza inshallah. 0715 299 749, 0715 299 749, 0715 299 749. Nipigie inshallah kesho mchana ili nifafanue hilo swali lako la ziada ambalo pengine halipendezi kwenye television kusikika moja kwa moja. Muda hauturuhusu kuendelea, tuwe na ahadi tu inshallah kwamba wiki ijayo tuzungumzie basi ili suala la hizi mali ambazo wanazichuma wanandoa tuweze kuzigawanya na tuweze kupunguza huu mgogoro. Maana sasa hivi kuna baadhi ya majumba wanaume wanawatesa wanawake, lakini kuwaacha hawawachi, sababu ukimpa talaka tumetafuta balaa la kupelekwa mahakamani kudaiwa mali. Kwa kuna tatizo kubwa sasa hivi lipo, hebu tulizungumze ili likae sawa sawa. Muda hauturuhusu kuendelea, tukutane wiki ijayo. Mimi ni mtumishi wako, naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.